Maisha yako yote yamepimwa na Mungu kwa kiwango ambacho yanatakiwa kuletea matokeo yenye faida mbili, kwa Mungu na kwako. Ukiona unafaidika wewe tu, Mungu hafaidiki, bado hujaanza kuishi. Mungu bado anakudai. Ukiona unafaidika Mungu tu, wewe ufaidiki, bado hujaanza kuishi, wewe unajidai. Mungu sio katili eti umzalie tu matunda yeye tu afu wewe uteseke. Muulize Petro, alimuuliza Yesu, tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini? Weka hesabu hapa. Yesu alimwambiaje? Duniani mara 100, uzima milele. Haya, mimi nahubiri injili hapa, Bwana Frank anafurahi, anaenjoy, anasonga mbele, anamjua Mungu. Mimi nalia shida huku. Hayo Mungu nitafurahia? Siwezi kufurahia. Nataka nikutie moyo wewe binti unayesikiza hapa. Anza kuyapimia maisha yako kwenye ukubwa wa vile unavyojiona huku ndani. Usiangalie uhalisia wa leo. Ni kweli kwenu maskini, kweli magonjwa yamejaa kwenu, hali si shwari. Achana nayo, focus na unachokiona wewe. Unaona nini? Na kama huoni chochote, ingia kwenye Biblia, angalia ahadi zako kule. Focus na hizo. Mimi sio mkia, nakataa kuwa mkia. Unaanza kukataa mkia. Katika jina la Yesu mimi nakataa kuwa mkia. Nakataa kuwa mkia. Mimi ni kichwa. Mungu amesema mimi ni kichwa na kuwa kichwa. Unasoma andiko linasema eti ninyi ni warithi pamoja na Kristo. Unajua nikakaa nikajiuliza Yesu alikuwa anaendesha gari gani? Sikupata picha. Yesu alijenga nyumba wapi? Yesu alijenga nyumba. Yesu alikuwa na kampuni wapi? Hakuwa na kampuni. Lakini tumwambia sisi ni warithi pamoja na. So Kristo alifanya vipi? Vipofu, viziwi, wafu. Imagine mimi nimerithishwa hicho. Je, najiona hivyo? Ukisoma andiko tafakari, ninyi ni warithi pamoja na Kristo. Okay. Yesu tunarithi nini kwake? Au Yesu alirithi nini? Maajabu aliyoyafanya na umerithi. Mamlaka yote nimewapa ninyi, hakutakuwa na chochote kitakachowashinda. Mamlaka unayo. Ukitesti vitu haviendi, usijali. Ongeza mahusiano na Mungu. Kuwa, tafute Mungu. Kuna kiwango kikifika utamwona Mungu kwa ukubwa. Sema amen.